Yes, ebana, hii ni Carrymastory TV kama kaa ebana, leo bwana Carrymastory TV imedondoka mpaka maeneo ya Tabata ambapo mshikaji wetu Anko Zumo, au sio? I think pia ili jina itakuwa sogeni kwako. Leo tumeivamia familia ya Anko Zumo, moja kati ya makomedian wazuri sana kwenye industry ya movie, au sio? Na leo tunayo familia nzima kabisa, tunaye Anko Zumo, tunaye Mai Zumo, tunaye Habiba kama sijakosea, si ndio? Yes, leo tunaye familia ya Anko Zumo. Tuanze na hivi, waga ladies first au inakuwaje?
Waarabu wanakuambia rijalu qawwamuna ala nisai.
Hapo sasa.
Mwanamume ndo wa kwanza. Lakini
Tuko sawa?
Sawa.
Tuko sawa, tuanzie huko.
Fresh tu.
Sawa. Mzee inakuwaje? Uko fresh?
sasa mambo vipi? Fresh kabisa.
Mai, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Po freshi.
Sasa mbona mwamkii sasa?
Bwana bwana.
Shikamo.
Sema shika Anko Roja.
Shikamo Anko Roja.
Maraba, hapo sawa. Shem lake mwenyewe. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Mambo unasemaje?
Tunashukuru Mungu yanaenda.
E bana, ukizungumzia amani ya familia ni vitu kama hivi, au sio? Yaani amani wana amani ya kutosha kabisa, kitu ambacho pia hata mimi kinani-inspire sana nitakapoingia kwenye familia yangu. Hivi mlikutana vipi na shemeji yangu? Mnajua mna chemistry moja yani eh?
Makutano na Habiba ni historia ndefu tu, lakini kwa ufupi ni kwamba huyu kumuona kwanza kabla ya kumuhitaji au sio, ilikuwa alikuja kijijini kwetu kusoma shule kipindi hicho, ndo nikamuona. Sikufikiria hivyo kwa sababu nilimuona alikuwa rafiki wa mdogo wangu ule Mishi, yule mke mwenza ndo alikuwa rafiki yake. Kwa hiyo wanapita ukija nyumbani kusalimia nini, nilikuwa namuona kama kawa. Lakini sasa baadaye kwenye mahusiano nilikuja kumuona tena Dar es Salaam. Sasa alikuwa kuna anasomea kozi fulani. Sasa pale ndo mzee.
Kwa hiyo ulivyomwona mara kwanza ile mzee ukaanza kutupa ndogo ndogo mzee wangu.
Kipindi kile sikuwa nani naye kwa sababu kwanza alikuwa mdogo ujue. Alikuwa mdogo yani hata yafanani hata kuongozana. Sasa ilikuwa ipo form 2 nafikiri kipindi kile. Kwa hiyo ikaja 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 form 3, form 4 mpaka mtihani wake ukaja sio vile akufaulu kwenda form 5, unaona? Akaja alivyojiunga tu na chuo. Na mimi hapo hapo hiyo chuo ambayo anasoma, mimi hapo hapo nilikuwa nafanya kazi ndo nikamuona tena sasa. Sasa hapo ndo urafiki sasa wa kawaida ukaanza kabla hata ya kutaka kuwa awe mpenzi wangu, unaona eh? Baada mwaka mzima, ilikuwa mwaka mzima ile ndio tukaja kutongozana huko mbele tena.
Hatari. Bwana, movie imekuwa ndefu sana kidogo, tubidi tufupishe kidogo. Unajisikiaje kwanza kuwa na Zumo?
Najisikia furaha, najisikia amani, ndio.
Okay. Najua kuna vitu vingi sana vya ndani ambavyo pia tutavizungumzia by the way. Najua Zumo ana mapungufu yake, unavumilia na wakati mwingine huwa hauyapeleki public, au sio bwana? Mmekuwa kwa muda gani sasa kwenye familia?
Kwenye familia, kwenye ndoa unamaanisha, si ndio?
Yeah.
Kwenye ndoa sasa hivi tuna mwaka wa 8.
Okay.
Yeah.
Kipindi kirefu sana.
Ni muda mrefu kabla tujaingia hata kwenye sanaa.
Okay. Sawa. Okay, nani aligundua mwenzake na ana kipaji cha kuigiza?
Kipaji cha kuigiza mimi nilianza tangu niko shule. Yeye mwenyewe ndo alikuwa na sio hiyo mara kwanza ambayo kwambia aliniona nilikuwa naimba kwaya naigiza igiza ya shuleni. Kipindi vile za graduation watu wakimaliza sisi tunafanyaga mazoezi pale. Ndo alikoniona. Kwa hiyo sanaa yangu mimi nilianzia huko, japokuwa sikujua kama nitaweza kuendelea tena hadi sasa hivi. Ila baadaye tena ndo katika maisha tulikuwa tunapenda vitu kuigiza, lakini tunajua nchi yetu ni ngumu sana mpaka upate nafasi kwenye kuigiza, uende siku nani upate connection mjini. Kwa hatukuwaza kama tutaweza tukawa wasanii wakubwa. Lakini baadaye anko akapata rafiki yake mmoja, tulikuwa tunaigiza wenyewe na simu, akaambia kumbe anko unajua kuigiza, nimeona clip yenu moja ilikuwa ya mchepuko wa Kitanga. Tulifanya tu na simu kawaida afu tukatupia YouTube bila hata kujua nini tunafanya. Ya basi alivyoona hivyo akasema mnaweza, tufanyeni vitu vizuri zaidi. Instagram kwa tueleweni maana hata Instagram. Basi tukakubali, akatuelekeza jinsi ya kufanya, ndio tukaanza kuingia sasa Instagram.
Okay. Sura yako inaonekana ni ya upole sana. Anko, hivi shemeji yetu hii sura ya upole alionao ndani hivi hivi kweli mzee? Kwa sababu kwenye kuigiza anamshamsha.
Kwenye giza anamshamsha. Sasa anavyoamshamsha kwenye kuigiza ndo alivyo. Sura yake ya upole ni utapeli tu, tunatapeliana. Kwa sababu hata mara kwanza mimi nilijiuliza kwanza nimtongoze vipi huyu? Unaona eh?
Kwenye kumwingia ilikuwa
Sana ni mpole. Pole kweli kweli. Sasa hivi kidogo mimi labda ndo familia yetu sisi imechangamka, ndo tumemchangamsha, lakini ni mpole kweli kweli. Kwa hiyo anavyoigiza vile ndio alivyokuwa ndani.
na tabia hii I think ameichukua Mai.
Iko sahihi, si ndio?
Kaichukua Mai. Ni mpole afu ni kuna hali wanakuwa na hali fulani kama ya hofu, yani kwamba kitu fulani kama hawawezi. Japo sisi tunajua kabisa kama wewe unaweza, au sio? Lakini wao wanaona hawawezi. Lakini wanajitahidi kwa sababu kama Mai, japokuwa swali la Mai alijaja, yeye ukiwa unamfundisha kitu anafanya hivyo hivyo, yani hata kama neno aliweza analitamka hivyo hivyo anavyoweza yeye, linakuwa la ovyo ovyo. Unaona tofauti mtoto mwingine ananyamaza au mtoto mwingine anasema siwezi, lakini huyu anatamka hivyo hivyo. Kwa hiyo kujitahidi kwake ndio kumemfanya yani mpaka awe hivi. Umeona eh? Kwa hiyo bwana huyo bibi ni mpole, lakini kionekano mpole, lakini upole sio vile.
Ndani wanamshaga.
Kama kawaida, kuli mbele kuli nyuma.
Hii tabia ni ya kweli? Shemeji yangu.
Kwamba ni mimi nini mcharuko? Amna, unajua mimi nilikuwa mpole, yani asili yangu ni mpole. Kama unavyomuona Mai na unavyoniona ndivyo hivyo hivyo. Sema nilipokutana na anko alinibadilisha kwa sababu yeye sio mtu wa upole. Mimi ni mpole lakini mcheshi kama nikimfahamu mtu. Lakini kama nisio mjua mitaani ni mpole. Sasa anko alizaliza familia yao inaamsha amsha.
Wacha.
Yaani kama usomo muongeaji utaweza. Na kama huwezi kusengenya utaweza. Kama huwezi ngumi pia utaweza vile vile. Kwa vitu vingi mimi nimejifunza kwao. Yeah, Lakini
Okay, baada ya kuiona familia ya Zumo, uliwahi kufikiria da, hii familia nitaweza kweli mimi? Shughuli yenyewe ndio hii, shughuli pevu hii.
uzuri nilianza kupata feedback zao kabla sijaingia ndani ya ndoa, na familia ambazo naziona, tunajuana, nasikia vitu. Kwa hiyo nilijua kwamba nitaweza kwa sababu nilijua kwamba mimi si mpole, sitomfuata mtu, sitomuuliza mtu. Kumbe sikujua kwamba vitu vingine vitakufuata. Lakini wamenisaidia kiasi fulani katika kunichangamsha na kunibadilisha, ila hawana tabia mbaya, tabia zao ni nzuri. Sema uchangamke.
Zumo, familia sasa hivi imekuwa ni ya drama drama fulani hivi, au sio? Kwa sababu ndio kitu ambacho pia kinaleta ugali kidogo hivi. Hivi ulitegemea pia Mai naye atakuwa upande wenu?
Hapana, sijategemea kabisa kama Mai atakuwa hivi, na wala sisi wenyewe hatutegemea kama tutakuwa hivi. Mara ya kwanza tulikuwa tunafanya kama maskhara maskhara tu. Sasa baadaye sasa kadri mashabiki wanavyozidi kutupokea, washauri wa karibu pamoja na wasanii wakubwa ambao wao wanasema jamani, mnaweza, kazeni hivyo hivyo mnavyojitahidi. Sasa sisi ndio tukawa tumefikia hapa. Lakini tuliona bado sana. Unajua kuna mambo mengi, wazazi nao nini, kuhofia mtoto, mke, maskendo skendo yale wasanii wa kike kachukuliwa na huyu, huyu kamuibia huyu, wa kiume naye kaenda kumtongoza msanii mwenzie.
Unampoteza.
Sasa familia ilikuwa inaogopa kabisa yani. Sasa tukawaambia familia, wana sisi hatutofanya hivyo, tunaombeni tu mtupe baraka zenu. Wametugea, lakini bado kuna vitu vingine wakituona mtastukia tu hatuigizi tena.
Okay.
Kwa sababu sisi tunaheshimu sana familia na tunaikubali kwa sababu ndio iliyotulea na kutupa majukumu yote.
Siku ya kwanza umemuingiza Mai kwenye kuigiza ilikuwaje? Siku ya kwanza kabisa ile.
Mara ya kwanza kwa sababu igizo lenyewe lilikuwa la kuchekesha, familia ilicheka. Yani walifurahi, au sio? Isipokuwa sasa baada ya kuona sasa amekuja tena waandishi habari tena, hey, bi mkubwa wana waandishi habari tena. Mara hii tunaitwa sijui kwenye media fulani, hey, haya mambo kumbe yashakuwa makubwa. Sasa nyinyi mnaweza mkaa mtoto atakuja kuharibika na nini na nini. Ndio tukaja kuwaomba vile, lakini mara ya kwanza walifurahi, hata sisi wenyewe tulifurahi na tukutegemea kwamba wangepokea vile.
Mai waga msumbufu sana wewe ujue. Unamsumbua baba, unamsumbua mama. Wewe unamsumbua. Naonaga kwenye Instagram pale unamsumbua mara baba na tumepewa homework nisaidie baba.
Ananiambiaga.
Anakuambia kusaidie. Kweli? Wewe unahisi unafundisha shuleni baba anajua kweli? Baba amezeeka huyu. Clip niliona ile clip ya uko na Mai anakuambia amepewa homework shuleni. Alafu akakwambia umsaidie. Hivi sometime huwa vinafanyikaga eh?
Visa vinafanyikaga. Ile ilikuwa kweli.
Mai, nikumbushe.
Ilikuwa nini ile?
Uliniambia pronunciation ya nini?
Presentation of polite language.
Yeah, with a polite language. Ndo niambia nataka hivyo. Kwa sasa nikaambia kila nikimfundisha namfundisha, ingia ananiambia sio hizo, ingia namtajia ndio hiyo, kuna tulikuwa masehemu.
Kwanza tena kufundishwa mwenyewe.
Nikaanza sasa mimi namfundisha naye anataka anifundishe, ananiambia sio hivyo. Mpaka akawa analia asubuhi, hataki kwenda shule sababu anaogopa hiyo kitu. Basi tukabidi babu wewe, kama huwezi nenda, akikwambia wewe mwambie tu Kiswahili, usinichanganye mimi hapa, nenda utafundisha huko huko, akawa hataki. Kwa hiyo nikabidi nimpigie shangazi yake. Nikampigia shangazi yake ni mwalimu.
Akaongea naye kwenye simu akaelewana. Nikamwambia umeelewa? Yeye nimeelewa tayari. Nikamwambia mimi ningekuwa mimi nikamwambia uende ukaombe tu Kiswahili. Kwa hiyo ile sasa tukawa tumeipata ndo tukaitengeneza ikawa vile.
Okay. Hivi kwenye clip kama hizo, I think pia another side Mai waga anafuataga anakuambia labda umsaidie homework na nini zile. Kuna vitu ambavyo labda hakupita pita huko shuleni wewe vinakuchanganya changanya.
Ukweli kwanza Kiingereza kwa ujumla mimi kinanichanganya. Nimekuja kukijua jua ukubwani ili mradi tu nisipate aibu nchi za watu kama yalotaka kutukuta Dubai. Dubai nayo kuna mtihani tulipata, nitakusimulia. Ni Kiingereza mimi nilikuwa sikifahamu. Na hicho ndio kilichonifanyisha mpaka nifeli form 2. Mimi nimesha form 2. Nilivyokuwa nimemaliza la saba ile kuingia form 1, Kiingereza ndo kikaanza, tunajua tena cha Kiingereza cha mwaka 2000 na elfu mbili cha mwaka 2001 tofauti na cha sasa hivi.
Ya kuungaunga kile.
Ya uelewa kabisa, yani watu wengi wakawa wanaongeza ongea ovyo ovyo, mitandao kulikuwa hakuna. Kilikuwa kinanishinda. Kwa hiyo masomo yalikuwa yale yale, lakini lugha ambayo ilikuwa inakuja nikawa siwezi. Kikweli hicho ndio kimenifelisha form 2 mpaka leo hii. Unaona eh? Kwa hiyo Mai akija na maswali yake kutoka shule ya homework ni mama yake tu.
Ah.
So mimi naambia bwana hebu mpe mkubwa. Kwa hiyo sasa ile ndio unajua, ndio maana hata vichekesho vyetu vinakuwa vyenyewe kwa sababu ni ukweli ukweli ndani yake.
Okay, tukiachana na hizo clip ambazo pia labda uko unakuwa na Mai, clip gani nyingine ambayo pia ina ukweli kabisa, uhalisia ambao pia ulishawahi kuigiza?
Ni nyingi. Ni nyingi. Hata kuna kisa kimoja cha tunabishana na mke wangu kumpa hela msichana wa kazi.
Niliona ile
Ukiona kile? Ehe, ile ilikuwa msichana kazi alikuwa anatusimulia kutokana na changamoto za kwao, unaona eh?
mzee wake
Cha mzee wake kwamba makuzi yao, kwa sababu sisi makuzi yetu hatujawahi kukaa na baba, tuko na mama, lakini mama kutokana na maisha magumu akatuachia na bibi, kwa hiyo tumelelewa na bibi yetu. Kisa kilipo hela yake tumpe nani? Akasema kwa nini unasema bibi, kwani mama yako afariki? Akasema baba yupo hai, mama yupo hai. Unaona eh? Sasa kwa nini tusiwapelekee baba na mama? Baba yupo kivyake, mama baba yupo jela. Mama ana yani mpaka sasa hivi hata nikimuona simjui vizuri, aliniachia tu bibi. Baba yako jela alikuwaje? Maana ukishazungumza jela nataka ujue nini kinaendelea. Baba ana jela si ilikuwa siku na aligombana na mtu akampiga. Umeona hiyo? Akakamatwa akafungwa. Unaona? Alipofika kule katika kazi zao akampiga askari. Mimi nimeigiza kwamba akampiga mfungwa mwenzie. Hasa katika maigizo usifanye kwamba eti kampiga askari ionekane kwamba serikali haipo imara. Hutakiwi kuigiza vile. Nikaigiza kwamba kampiga mfungwa mwenzie. Kwa hiyo kule ukweli ni kwamba alimpiga askari huko akamvunja mguu. Akafungwa zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado yupo jela anaendelea. Kwa sasa kile sisi tulivyokiona kisa tumekipenda, tukasema ngoja tukibadilisha badilisha kiwe kichekesho. Na kweli kilitrend vizuri tu. Kwa hiyo maigizo yetu mengi ya ukweli ukweli, ni ukweli ukweli.
Ya kusomea message eh?
No, ya simu ile ya nani hii. Hii ya Ngosha sasa inaendelea ni ya kweli. Na ile simu ambayo Maya alikuwa anakuja kwangu, mimi niko busy na simu. Anakuja kwa babake naye yuko busy na simu, afu akaenda kupiga kelele ndani huko. Kama ana sisi tukakimbia, ile naye ilikuwa ya kweli.
Okay. Sawa, hapa hapo kwenye simu. Asilimia kubwa najua sasa hivi nyinyi mmeshakuwa watu fulani ambaye mko pamoja, yani mna strong relationship, yani mahusiano ambayo pia wakati mwingine waga mna share. Kwenye swala la simu, huwa mnashikana shikana simu?
Simu sikushiana kawaida kabisa.
Kweli?
Mimi hata nikisahau simu nyumbani, sina shaka hata kidogo. Kabisa ninavyokuambia.
Haijawahi kutokea bahati mbaya labda Zumo umemkuta ana ka message kamchepuko kidogo kama mtumia message?
Hapana, sijawahi kwa kweli.
Kweli?
Kama ni kweli yeye yupo basi anajilinda kweli kweli. Maana sijawahi kuona.
Hata bahati mbaya labda unajua kuna ile by the way Zumo ni star, sasa hivi anajulikana sana. Watu wakiona mahusiano ni mazuri, watu wataka kuvuruga, labda DM mtu anamtumia DM, Zumo mimi napenda sana unavyoigiza baba, natamani sana tuonane. Si unajua wanawake na nyinyi mnakuwa na mambo mengi.
Hizo unazikuta tu mashabiki wanakuja, bwanangu, unakuta message dada yangu Zumo, nataka kuonana na wewe, nataka nifanye kazi na wewe, napenda unavyoigiza, napenda hivyo. Hizo zipo, huwezi haiwezi kuwa eti haiwezekani, ipo.
Wewe unawajibu zile message?
Hapana, mimi siwajibu. Mbona hata za kwangu mimi ajibu, naacha tu nawajibu mwenyewe.
Wanaitwaga nini yale majini makatakamba wanataka kuingia kwenye familia ya Zumo.
Majini wa Katakamba wapo, isipokuwa ndivyo katika uelewa eh. Unajua sasa hivi, unajua Habiba alimpenda Mudi. Sawa? Akabadilika akawa Zumo. Lakini atakayekuja kunipenda mimi, ampendi tena Mudi, atampenda tu Zumo. Unaona eh? Kwa lazima uwe na hela, unaona eh? Lazima kuna baadhi ya maisha uigize ili mwanamke yule akuone namna gani vipi. Lakini huwezi kujua, inawezekana yule mwanamke katumwa aje kuvuruga familia. Anaweza kaja mwanamke mzuri, unajua tunavyokuwa watu familia nzuri, mwaka wa 8 hakuna skendo lolote. Katika sanaa mwaka wa 3 tunautafuta huu, hakuna skendo lolote. Wasanii wakubwa kubwa wanaachana, chukua demu, wanagombana, wanaachana, wanaoana, wanaachana. Sisi wasanii wadogo ni bado. Kwa hiyo lazima tuwe na fikra kwamba huenda huyu demu aliyokuja, je, ananipenda kweli ama katumwa?
Unaweza kumkubali ukasema mzee nikastue dakika 0, ukaja kustukia mzee picha zimezagaa. Ya, kwa hiyo tunakuwa Au kazamia moja kwa moja kwa kuta vitu vipya unajua tena.
Ukazamie moja kwa moja.
Kwa sasa madam sisi katika imani yetu tuna uhuru wa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, nitakapojisikia nataka nimkosee Mungu basi mzee nachukua mwingine tunaweka ndani. Taelewana.
Hapo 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 ndo patamu sasa. Shemeji yetu, uko tayari kuongezewa mke wa pili?
Jamani du.
Dini inaruhusu bwana Mudi anataka kuongeza mke wa pili, uko tayari?
Hatari kwa kweli. Yaani kikweli, yani kama ninavyosemaga kwamba mwanamume akishaamua lake huwezi kumkatalia. Hata akisema kwamba asioe, anaweza akawa na tu mwanamke mwingine nje na huwezi kufanya chochote, utakasirika, utagombana, utapigana nini, lakini mwisho wa siku tayari ameshaamua na huwezi kubadilisha. Kwa hiyo cha msingi kama yeye ataamua kuoa, sio mbaya, kwa sababu hata akiamua kuoa na mtu nje mimi siwezi kumkataza. Na aoe tu.
Sawa, umeruhusiwa baba. Ruksa kabisa hii.
Hiyo ilikuwa aliniambia maneno kabla hata sijamuoa kwamba hata ukitaka kutoa wawili double uwezo wako tu. Kipindi hicho kwa vile sikuwa na uwezo nikatulia. Kwa hiyo fresh nitaoa wala hamna shaka yani.
Okay, nataka kufahamu hasa mnapokuwa kwa labda location mnataka kushuti. Hata kabla mjaenda kushuti, umezaji wa script kwa Mai huwa ukoje? Huwa mnamkalilisha, mnampa script anakalili au ikoje?
Huyo hakalili. Huyo inakuwa neno linatoka kwa director likija kwake, ana maneno tunayopanga yale anakuwa ili akae tu kidogo. Unaona, tunakuwa tunamwambia kama kesho tutaigiza hivi hivi hivi, utasema hivi, nitafanya hivi, utafanya hivi. Unaona? Ikishafika katika kuigiza, ina maana tunachokifanya pale ni kwamba akisahau neno tunamkumbusha nje ya kamera, yeye anaikumbuka pale alifanya. Lakini huwezi kugundua hivyo vitu. Tulikuwa na uwezo wa kudanganya kusema bwana anakalili, lakini si kweli. Hakalili, na akitoka hapo hakumbuki alisema nini. Hata ukimwambia bwana igizo lako fulani nimelipenda, hebu uliigiza vipi au ulisemaje, hawezi akakumbuka.
Okay.
Ya, kutokana na udogo wake bado hajafikia hatua kuweka vitu kama watu wazima.
Okay. Sawa. Mai, unaangaliaga Bongo Movie? Upendi?
Napenda.
Sasa mbona huangalii? Labda maigizo ya hapa nyumbani wewe unaangaliaga angaliaga?
Eh.
Kweli? Msanii gani unampenda ukimwangalia, mimi ananifurahisha huyu anavyoigiza, msanii gani unampenda?
Mzee Majuto.
Maskini unajua amefariki lakini. Mzee Majuto anampenda. Nilipenda sana kwenye, ilikuwa ni nyimbo ya Billnass I think, ilikuwa Billnass na Roma, si ndio?
Funga geti.
Funga geti. Walikuwa na pacha wake. Unajua wanafanana eh?
Wanafanana nani Chonge? Wanafanana.
Uliwahi kumuona Chonge hata siku moja?
Sikuwahi kumuona, nilikuwa namuona, nilikuwa naletewa mwanzoni kwamba mtoto anafanana mtoto wa Madii, mwanao anafanana mtoto wa Madii, anaitwa Chonge. Nikaangalia, kiangalia, kweli bwana watoto wamefanana nao.
Wewe unahisi labda nimeibiwa?
Sikuwahi kuhisi kitu kama hicho kabisa, ni kwa sababu hata ya mazingira ya muonano nano, japokuwa mwanamume anaweza kufanya lake dakika 0, lakini ikawa kwa sababu ukiangalia vigezo na masharti kwa Madii na Chonge unaviona, hata ukimwangalia Chonge na mama yake wamefanana kweli kweli, vile vile. Unaona eh? Ukija kuangalia vigezo na masharti vya Mai, bila hata kupima DNA, macho yako tu yenyewe yanasema.
Okay. Kitu gani ambacho pia unakiangalia ambacho kinaonekana kwenye industry ya movie Bongo ambacho hutaki kabisa hata siku moja Mai aweze kukiiga?
Kitu ambacho sichopenda ni tabia mbaya tu za, yani ni kwamba ajitambue kwamba yeye ni msanii ambaye anahitaji, yani ni kioo cha jamii na anahitaji asifanye mambo ya ajabu. Watoto wengi wanamwangalia, unaona? Kwa hiyo afanye vizuri ili watoto waweze kujua sisi tunaweza tukawa kama Mai. Unajua ilifikia hatua watoto kuigiza, wazazi walikuwa wanaogopa. Wapo wazazi wana watoto zao wana vipaji kuliko Mai, lakini wanaogopa kwa sababu huenda kwa labda waliotangulia kabla yao walikuja kukumbwa na mitihani fulani fulani, unaona? Sasa imekuja kutokea tena kwa Mai, wakaogopa, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Haifai kutabiri. Inatakiwa kwanza muangalie, je, ina maana sasa Mai sasa ana kazi kubwa ya kuonyesha watoto wenzake kwamba unaweza kuwa msanii na usifanye mambo ajabu ajabu. Kwa hiyo kazi ni kubwa kweli kweli ambayo inahitajika. Kwa hiyo vitu ambavyo sitovipenda kwa kama mzazi ni vitu ambavyo havihitajiki na serikali haipendi, dini haipendi, utamaduni wetu wa Kiafrika haupendi.
Okay.
Yeah.
So una maintain vipi? Kwa sababu najua bado anasoma na kuigiza. Huoni kwamba anavyokuwa shuleni wakati mwingine huwa anahisi kwamba anaigiza, anaweza kuonana na mwalimu akahisi kama anaigiza. Why mtokeagi moment kama hizo, labda hujapata mashtaka kutoka kwa mwalimu?
Hata hafanyi hivyo. Akiwa shuleni shuleni, akiwa anaigiza anaigiza. Na kama sasa hivi tunajua shule zimefungwa hizi, na sisi tunakuwa tutembee tembee kutokana na huu mtihani ambao unaingia duniani. Kwa hiyo tunakusanya vichekesho vingi kweli, yani kuhusiana na Mai tumevikusanya vikusanya. Kwa hiyo mpaka shule zinafunguliwa kuhusiana na kuigiza na Mai hakupo tena.
Na wala matangazo hakupo tena. Tunakuwa tunaposti. Wakati mwingine ukiangalia sana unaweza kaona sasa hivi Mike akua afu na kichekesho ambacho kimetumwa mbona alikuwa mdogo? Kwa sababu hiyo tunakuwa na vihifadhi.
Sawa, Zumo sasa hivi ana kampuni yake inaitwa Zumo Family, au sio? Niko sawa?
Upo sawa, upo sawa.
Okay, by the way, sasa hivi mmekuja na movie yenu ya kwanza kabisa inaitwa Pesa, au sio?
Sawa sawa.
Clip za kwenye Instagram umeamua uzipotezee na umeamua kudeal na kufanya movie.
Hapana, clip za Instagram sizipotezei. Na zamani nilikuwa naigiza idea zangu nilikuwa napeleka kawaida bila kutania tania wasanii kama wenzangu, kwa sababu ukiwa unatania wasanii wenzako fikra zake zinakuwa ni ndogo, yani uumizi kichwa. Unasubiri tu Diamond kafanya nini? Unapeleka utani. Sijui Tanasha kafanya nini, unapeleka utani. Unaona? Mara ya kwanza nilikuwa sifanyi vile kwa sababu nimeogopa kwamba nikifanya vile watu wanajua sina jipya.
Waliwahi kukumind labda kufanya vitu kama hivyo?
Hawajawahi kunimind kwa sababu hata utani wenyewe hauwi utani ule wa kumfanya mtu mpaka achukie, hata yeye mwenyewe anaweza kaamua kucheka tu. Na kama atakuwa anachukia labda huruka yake tu kuchukia chukia vitu, lakini sio utani ule wenyewe wenyewe. Hapana, sifanyi vile. Unaona? Sasa ikitokea vitu nitafanya nafanya vichekesho kutoka na vitu, na kuna vingine vya hapa na pale tu ambavyo lakini akili yangu kubwa nimepeleka sasa kutengeneza movie sasa, kutokana na fikra nisije nikafilisika kifikra. Au Habiba akaja kufilisika kifikra, tukaamua tufanye hivyo. Kuna tukaanzisha Zumo Family. Kazi zipo tumezifanya, zitaonekana.
Okay. Safi. Na nice idea. Nani aliandika script ya Pesa?
Mwandishi aliandika Habiba Zumo. Habiba Zumo kaandika vile vile hivi ilikuwaje kutunga? Ulikuwa wewe?
Mimi nilitunga story.
Ulitunga story.
Na mimi natungaga tu story, ila script mara nyingi uncle ndo anapangaga script. Yeah.
Sawa. Sasa kwenye uganga pale, mama yangu, kwenye uganga pale. Da, mbona ulikuwa unatutisha? Mganga gani tapeli kiasi hicho? Sharti na mganga ukaoge katikati ya stendi. Hivi hizi moment hizi. Ulikuwa unafikiria nini?
Da, I say. Unajua hii story tulivyokuwa tumetengeneza, yani Habiba Zumo alivyotengeneza ile frame ya story, unaona eh? Tukawa sasa tunataka tutofautishe vitu ambavyo wasanii wenzetu washavifanya mwanzo. Za mganga zipo, lakini katika masharti tukafikiria masharti hapa, tutafute masharti ambayo wenzetu hawajayafanya, mazito ambayo hayawezekani, lakini mtu akafanye kweli. Unaona eh? Swala la kuenda kuvunja nazi njia panda ya mataa, sio swala la masiara, na sijai kumwona msanii.
Shughuli kweli.
Ehe, zipo njia panda. Lakini nikasema ngoja kwanza tufikirie kuoga stendi. Kwanza bibi alikataa swala kuoga stendi. Wewe kuoga stendi? Ah, shika adabu yako wewe.
Mimi mwenyewe siwezi.
Nikamwambia sikiliza. Kuna wasanii wafanya vitu vikubwa vikubwa. Kuna kina Mr Bean, kuna nani, alafu tukitaka kuonyesha yani tunaweza utofauti. Na vitu kuoga stendi.
Ile shati nani alitoa kwanza?
Akasema siji, eh?
Ile shati nani alitoa huko kwa stendi?
Shati kuoga stendi. Nilisema mimi ile ya kuoga stendi nilifanya, yani katika masharti nikaona kwa nini tusifanye masharti ya kuoga stendi. Akakataa. Unajua alikataa, alafu akasema siendi.
Ndio ukapiga mwenyewe ile simu.
Na hakuja. Unaona?
Kweli haikuja.
Hakuja, akasema mimi siwezi kuja, yani hapo pazito. Kuoga stendi. Basi mwana nikamwambia mna noma mwanangu, mimi naenda zangu kuoga stendi, kwani kitu gani? Ndio tukakusanyana pale, na ile ndio ilikopo ya kwanza. Yaani katika story hii ndio ilikopo ya kwanza kurekodi ile. Tukaenda tukaoga stendi, nikaoga stendi.
Moment ilikuwaje pale stendi?
Watu walijaa. Kundi la watu kweli kweli. Kuoga stendi. Hey, hili gizo gani? Basi nikasaula pale mzee baba, kama vile kama mlivyoona mzee. Nikaoga. Unaona? Mara ya kwanza ikawa imekosea kwa sababu mimi nilikuwa naona aibu. Mara ya kwanza wale wakimbizaji walikosea, alinikimbiza mtu mmoja tu. Unaona eh? Director akasema haiwezekani. Nyinyi watu wengi ndio mumkimbize kwa pamoja. Kwa hiyo turudie. Kwa hiyo mimi nirudie tena kwa stendi. Kadri ninavyozidi kurudia watu wanazidi kujaa. Ilikuwa jioni ile.
Watu wakajua Zumo kadata nini?
Bwana Zumo imekuwaje tena rafiki yangu? Basi mimi nikaa katikati nikaoga. Unaona hiyo? Nimeoga mzee baba nikaingia katika nani? Hapo hapo jina kamera ndio ikaribika hapo hapo. Uje mambo ya kichawi chawi ya tukiyafanya. Sisi ndio uchawi kweli. Kamera iliharibika ndugu yangu. Kwa hiyo baada hapo sasa kamera ambayo tuliomalizia ilikuwa ya kukodi, lakini ilikuwa ishaharibika na imeharibika mpaka leo. Siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio mtihani tuliopata, lakini imeenda, yani kazi imepokelewa vizuri sana.
Okay. Na nilipenda pale mwishoni mwishoni wakati baada ya kugundua sasa umegundua mganga kaisha kupiga piga sana afu bosi wako amekupigia simu kwamba pesa zimepatikana.
Alinifuata nyumbani baada ya kuona ananipigia sipatikani. Wakati sipatikani, silikuwa washaiba simu wale nani yule jamaa shaiba simu. Kwa hiyo bosi akaona hela nimepata, ngoja nimeondoe hofu, nimpigie simu hapatikani. Kumbe wakati ananipigia simu mzee na tafuta jinsi ya hela zirudi. Nipo stand mzee baba naoga. Nimeibiwa. Sasa kaona kwa vile hapatikani labda kutokana na ile hofu Ya pesa zimepotea. Ngoja nimfuate nyumbani nikamwambie kwamba bwana, ndo kanikuta kali ile, kanikuta nafanya mazoezi pale.
Okay. Sawa, na hatutegemei labda kuja na part 2 ya pesa au vipi?
Ipo, da, ipo part 2 nzuri kali kuliko ile. Ipo tayari tusharekodi, tunayo. Tunasubiri tu. Tunasubiri, nafikiri si mwezi wa 6 tutaitoa ile. Tunasubiri subiri kwa sababu ile tumeuza Azam TV. Kwa hiyo kama tumeuza Azam TV lazima part 2 tuwape wao wao. Japokuwa kuna changamoto nyingi sana kuhusiana na malipo, yani kazi nguvu tunatumia nyingi kuliko pesa ambazo tunazozipata, lakini sasa tufanyaje? Tukae hivi hivi? Haiwezekani, au sio? Lazima tutafute jitihada za kuonekana sanaa yetu ipo vipi, labda baadaye itakuja kampuni itaboresha huduma zetu. Kwa hiyo part 2 ipo nzuri kuliko hata part 1, kali kweli kweli yani.
Safi. By the way, pia hongera sana, nimesikia pia ni fundi garage, sio?
Mimi fundi magari kweli.
Okay.
Kweli kabisa, na ndio shughuli ambayo niliotoka nayo na sanaa imenikuta hivyo. Fundi magari, msafirishaji, unaona bwana, wa magari. Yani kipindi ambacho tunafanya ufundi tulikuwa tunasafirisha magari ya watu kupeleka mikoani, kama mtu ananunua unamnunulia, unampelekea, ananunua unamchukulia. Kwa hiyo hizo shughuli zangu zote hizo na issue zingine zingine za magari tutazifanya, sema sitaki mimi kuzitangaza.
Okay, sawa. Tukiachana labda na uigizaji, mama, wewe unafanya shughuli gani sasa hivi?
Mimi ni fundi cherehani na ni mfanya biashara na duka langu pale Munira Classic.
Hongera bwana.
Asante.
Unajua ni ngumu sana. Unaona wadada wengi sasa hivi asilimia kubwa anataka kujibrand, tuashinde ndani, apigiwe simu labda na director, bana siku fulani tunashuti. Hivi vitu kwa waigizaji wa kike wewe unavisikiaga, sio?
Yeah, nasikia. Navisikia. Ni kwamba anakaa tu anasubiri apigiwe simu tu tukashuti. Hayo yalikuwa maisha ya zamani. Sasa hivi maisha yamebadilika. Hakuna hela nyepesi ambayo itakuja rahisi rahisi. Lazima kila mtu apambane. Mimi naweza kaa gari lipo hapa lakini nikachukua nikabu kafunga kavaa baibui safari Buguruni. Safari Kariakoo na zulula na nunua bidhaa zangu na kuja dukani.
Asa, shemeji yangu, asilimia kubwa mimi nikiangalia kwenye Insta yako huwa sikuonagi kabisa, huna na ushoga ushoga na wale mabongo movie na nini. Kwa nini sasa unakuwa kivyako vyako hivi?
Unajua nini? Napenda, nawapenda wengi sana, lakini naogopa kumshobokea mtu kwa sababu mwingine naweza ukamshobokea akakushushua, akijua na wewe huyu vipi naye anajifanya star anataka kuwa na mimi, yani ile. Nakuwa nahisi ngoja kwanza, inawezekana nafasi yangu mimi bado. Yani kila ninavyoenda nahisi sijafikia bado kumfikia fulani. Kwa bado nakaa nyuma, mwingine anaonyesha kunipenda, basi akinipenda na mimi naonyesha sasa hisia zangu, nampenda hivyo, tunashirikiana, pengine tunakutana. Wengine wanaweza mkakutana lakini mkashirikiana tu poa, lakini wengine tunakutana lakini hujapata tu mkutana tu na mtu leo mpige picha kesho unaanza unampost wewe nakupenda sana rafiki yangu. No, sipo hivyo.
Sawa. Mimi nilitegemea labda umeshakuwa star, watu wanakuona sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma Instagram kule, kwenye movie yetu ya pesa and stuff like that. Labda ningetegemea labda shemeji yangu ungekuwa na mavazi fulani hivi ya kimjini mjini kama tunavyoona mabongo movie wengine.
Yeah.
Yaani nikikuona umejitanda mwenyewe, sijawahi kuona hata kichwa chako kiko wazi hata siku moja.
Ni mazoea tu ambayo nimeweka kwamba iwe ni staili yangu kidogo nibadilishe, kwa sababu kila mmoja anakuja na staili yake. Huyu anavaa hivi, huyu anaweka nywele hivi, mwingine ananyoa kiduku, mwingine anaweka bleach. Kwa hiyo hii ni staili yangu ambayo mimi nimekuja nayo. Nataka iwe hivyo, yeah.
Okay. Kwa hiyo tusitegemee kabisa hata siku moja kumuona shemeji yetu amevaa.
Sijajua, inawezekana baadaye labda kuna karakta itanilazimisha niwe hivyo, lakini sitegemei kwa sababu naweza nikacheza hiyo karakta na nikafunga na ni kilemba au kavaa hijabu ikawa kawaida.
Okay. Zumo, mwigizaji yenu ambaye ni mchekeshaji, wewe ukiangalia movie zake zile, wewe unaogopa unasema da, huyu jamaa noma nini?
Kwa kuogopa siwezi kusema naogopa, ila nikimwona natamani niwe kama yeye. Wengi wachekeshaji wapo katika stand up comedy, mimi ni Pilipili, na katika comedy za kawaida vituko vituko hivi Joti. Joti unajua kila sehemu ana yupo mara mzee, siwezi kutokuwa mzee kuwa tena mzee si nini, lakini huwa nafurahi mara mzee, mara kaka mwanamke, mara kafanya hivi, unaona lakini
Kwa hiyo sini ya ukike wewe unaweza kupiga?
hapana, ile siwezi kupiga kwa sababu siwezi, yani siwezi kuigiza, yani nitakosea tu, nitaonekana tu hapa labda nimeongea kiume. Alafu sura yangu sana ngumu ngumu, haiwezekani. Siwezi kufanya hivyo, lakini sasa wanafurahi sana nikiona wamefanya vile kwa sababu ni maigizo. Wanaigiza, si kwamba kweli.
Na clip gani ya Joti ambayo uliwahi kuiona nyuma ukasema da bana Joti hapa noma nikaumiza?
Clip nyingi nimeziona, ule kuna kimoja huwa anaitamani mpaka leo. Alifanyaje ujue? Alivaa Ubazi huu mwanamke, ubazi huu mwanamume. Kwa hiyo akawa anafanyaje ujue? Anacheza nyimbo ya Mzee Yusuf ile ya nani utaarabu moja hivi ya Mzee Yusuf alikuwa anacheza nayo, anapiga kinanda alikuwa anapiga mzee, akigeuka hivi anaonekana kavaa mavazi ya kiume anacheza, akigeuka hivi kama alikuwa anampiga mpande mmoja, anavaa anaonekana wa kike. Da, akasema saidia alotoa mzee, namsifia sana mzee, respect kwa Joti. Ile ndo ambaye naona kwangu ni bora kuliko zote na naipenda kweli kweli yani. Mwenyewe ataikumbuka hiyo akisikiliza hii interview.
Shemeji yangu, kwenye Instagram, si unajua sasa wazee wa kuchimba chimba kidogo, nilipitia pitia kule nikaona clip moja hivi umelala na mume wako Zumo. Nikawa najiuliza mara mbili mbili kuhusiana na ile clip ile. Kuna Ngosha yule alipiga simu kutoka wapi, Buseresere, si ndio?
Ndio.
Anakuuliza habari za Tanasha kuondoka na amezalishwa mtoto. Ile idea imekuja vipi? Unafurahia nini? Na ulikuwa unaona kagere kidogo.
Hamna. Unajua Ngosha ni shabiki yangu wa mkoani. Yaani mara nyingi anapenda kunipigia simu na kuniulizaga vitu vya ajabu ajabu, yani vitu ambavyo haviwezekani, yeye ndo ananiambia. Au vitu vingine ni sasa juzi ndo alinipigia simu ndo akaniuliza habari kapo zika mimi na Diamond wapi na wapi na ile familia eh.
Nikajiuliza labda shemeji yetu kumbe labda Tanasha alikuwa shoga yake. Labda na habari zote ndio maana Ngosha alikupigia.
Sasa pia Ngosha hizo habari mimi zinanihusu nini? Yaani anaweza akaniuliza vitu ambavyo mwenyewe niko chini ya uwezo wake. Sababu anajua muda mimi kwa sababu ni msanii, anajua labda mimi nakutana na watu wote, naweza kuwa marafiki, naweza kumbe mwenyewe saa nyingine kama yeye saa nyingine sijawahi hata kumuona. Anakuja kuniuliza habari za yaani kweli nilichoka. Yeah.
Kwa hiyo utaratibu wa Ngosha huo gani nomo kupiga piga simu kuuliza habari za wasanii?
Yaani ni kawaida yake. Mara kwanza aliniambiaga nimpelekee nyimbo yake Wasafi. Alafu nyimbo yenyewe sasa bora hata angekuwa amerekodi, ameandika mashairi. Ananiambia mashairi ndo niyapeleke WCB kweli. Kwa hiyo mimi yani ananichosha.
Umesikia hii idea ya Ngosha ni ya kweli. Japokuwa waliopiga sio mwanamke na sio Ngosha. Sio mwanamume, sawa, ni mwanamke. Kweli alipiga simu kwa Biba Zumo, akawa anamwambia, mimi alinipigia akawa ananiambia ile habari za nyimbo. Kaambia sawa mwanangu niushie hiyo nyimbo, akaniushia shairi. Yaani shairi kabisa hivi yani. Alafu ndo anasema eti nimpostie Instagram. Unaona hiyo? Sasa mimi nikamshiti kweli, nikamchukulia bwana. Akaona haitoshi mwana na mimi yani nimemzingua, akampigia Biba Zumo yani. Ndo akamwambia hivyo bwana, mimi na nyimbo yangu. Sasa mimi nilivyoona kata anampigia Biba, mimi nikanyamaza tu kimya. Ah, Zumo alichonifanyia, kanikatia simu. Biba Zumo yeye anasema, kweli sio vizuri. Kakata simu Biba Zumo ananilaumu. Oh, wewe unakatia simu mashabiki manake nini sio nini nini. Nikamwambia simshamalizana nyie. Wewe si ndo mie. Haina noma. Kaka Biba Zumo nasikia krrr. Sasa huyu mtu akanitumia shairi, unaona? Nikamwambia sasa hicho ndiko mimi nimzingue.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.